Ladha ya Mapishi imeletwa kwako na Hass Petroleum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni katika kipindi chetu cha mapishi. Kwa majina ni Ahmed Omar Hassan kutoka Medidishes, na leo tutawaandalia viazi vya nazi insha Allah. Tutaanza na kupitia zile ingredients ambazo tutatumia katika mapishi yetu ya leo. So katika zile ingredients ambazo tunatumia, kwanza tuko na nyama ambayo tumeshaichemsha. Na nimetumia nyama sio steak but tumix meat on bone. Tuko na tui letu la nazi, tuko na spice ambazo tutatumia leo. Tutatumia manjano na ambayo ni turmeric na bado tutatumia paprika. Alafu tuko na tomato zetu ambazo tumezikata in dices. Tuko na kitunguu maji, tuko na kitunguu saumu, tuko na pilipili bofu, tuko na dania. Na dania ukiangalia tumezikata part mbili. Tuko na part ambayo kuna ile the stem part na tuko na part ya ile the leaf part ya majani yake. Na pia bado tuko na viazi ambavyo tumevikata in slices. Ni vizuri ukivikata katika slices ambayo sio nono sana but ya medium slices ndio vipate kuiva vizuri. Sasa tutaanza matayarisho ya chakula chetu. Tutaanza na kuhakisha bana yetu. Then kitakachofuata ni mafuta, na pengine tutagusia jambo moja mawili. Traditionally ungepata badili ya kufry zile viungo zako, mara nyingi zile viazi huwa vinawekwa, unapanga zile viazi vyako, zile tomatoes, vitunguu, kitunguu saumu na all the ingredients zile ambazo uko nazo isipokuwa tui ndio haliwekwi. Zinawekwa katika sufuria, zinapata kuboil, zinachemka, then mpaka zitakapolainika zile viazi ndio huwa unaweka lile tui lako unatoa. Lakini leo tunataka kupika na njia nyingine ambayo ni tofauti kidogo, ambapo tutakaranga zile vitu zetu. Na reason ambayo imenifanya nitake kukaranga zile vitu zetu ni kwamba kuna ile tendency ya tomato siku hizi saa zingine ukiziweka huwa haziivi na zinaweka ile funny taste katika chakula, na pia kinasababisha chakula chako kuharibika haraka. So tutaanza na process ya kukaranga vitu vyetu, ambapo tutaweka vitunguu vyetu tuanze kuvikaranga mpaka, si lazima, kwa vile tulisema hii recipe huwa zinawekwa zote katika sufuria ili zipate kuchemka pamoja. So kwa leo hatutakiacha kiwe brown sana kile kitunguu, lakini kikianza tu kuiva tutaendelea kuweka viungo vingine. Kumbuke tulisema kwa dania tumekata part mbili, kuna part ya majani na tuko na part ya ile stemmy part ya dania. Tutaanza na kukaranga the stemmy part ya dania, the rest tutaitumia mwisho wakati wa garnishing. Reason, ukifry ama ukikaranga hii miti ya dania inaacha harufu nzuri katika kile chakula chako kuliko wakati utaiweka dakika ya mwisho. So acha tukoroge kidogo, tuvipatie time kidogo tupate kuiva, na pengine just tupate hint, katika nazi yetu tumetengeneza coconut milk. So huwa kuna ile tunaita tui na kuna yale matusha. Kwa kama ingekuwa unapika ile namna ya kwamba unaviweka vote katika sufuria ili upate kuvichemsha kwa pamoja, wakati ukiweka zile viazi, nyama, kila kitu kika pale, unaweka yale matusha kwanza. Lakini kwa vile tunakaranga leo, tutatumia coconut milk ambayo tutaiweka dakika za mwisho mwisho. Wacha tukoroge kidogo.
Kwa upande wa pilipili hoho tutaweka pia part mbili. Ya kwanza nitaweka sasa ile na karanga, alafu zingine tutaweka dakika ya mwisho. Tutaziweka ili tukikaranga zinapata kushika ile harufu, pia zinasaidia kuongeza ile aroma katika kile chakula chako kuliko ukiweka dakika ya mwisho. Alafu tutafuatanisha na kitunguu saumu, tukoroge kidogo tuweze kuweka manjano yetu. So tutakoroga kidogo kiasi cha saumu tu nipate kukua fried katika ile mixture yetu, then tutaweka manjano approximately kijiko kimoja cha chai. Nimevipima nusu nusu mara mbili na nikaongezea kidogo. Takoroga koroga. Immediately tufuatanishe na tomato zetu. Kumbuka tumesema tunatayarisha kwa njia tofauti tofauti kulingana na the traditional way yenye watu kawaida, yani ama wapishi wengi huwa wanaweka zinachemka, maana huwa haikarangwi. Lakini leo tumesema tunataka tukarange, na si kukaranga kama ile ya kawaida kwamba mpaka kila kitu kiive, lakini ili zile tomato zetu zipate kutoka katika ile hali ya ubichi kidogo, ndio tuweze kupanga zile viungo vingine. Reason yenye tumefanya hivi tunasema ni kwa sababu tomato za siku hizi mara nyingi unapata zinachukua muda kuiva. So ukiweka direct utapata kwamba wakati chakula kimeiva zile nyanya zinatoka zikiwa madonge madonge, ambapo haifurahishi kwa sura, kwa ladha, na pia inasababisha katika kuchangia kile chakula chako kipate kuharibika. Tutafuatanisha na kile kitunguu saumu ambacho kumbuke tulisema tutaweka part mbili ya saumu. Ya kwanza tuliweka wakati tumekaranga, ya pili ndio hicho tunakiweka saizi. Then turudi tuweke zile pilipili hoho zetu, ile pilipili bofu zetu zilizokuwa ziko hapo. Nafikiri hapo ukishapanga hizo, tuweke nyama yetu kwanza, then tufuatanishe na viazi tutakavyovipanga kwa juu yake. Tutapanga viazi vyetu. Umuhimu wa kupanga viazi vyako ni kama vile unavyoona zitapata ni kama kufunikia ile nyama na ile mixture iliyoko chini, ndio ipate kuivisha zile nyanya zetu na zile vitu zingine ambao tomato zetu, yani zile zilizoko chini. Tutaongezea kidogo ile turmeric yetu manjano kwa juu, tuweke paprika kidogo. Kwa vile hatuna matusha, ile matusha ni ile nazi ya kwanza, baada ushakamua ile nazi ya kwanza ikishatoka ile nzito, katika yale mabaki ya yale machicha huwa tunaweka maji, then unarudi kwa kamua, inatoa kidogo ladha. Kwa vile hatuna matusha, tutatumia ile ile nazi nini kidogo, alafu ingine tutaiweka baadaye karibu na sele inaenda kuiva. Kuna pilipili ambazo tutatumia, ni optional, ukiweka huwa zinaongezea harufu katika kile chakula chako. Ukiangalia tujazikatakata, tunaziweka zikiwa nzima nzima. Then baada ya hapo tutarudi tuweke maji kidogo. Usijaze sana maji mpaka iwe ita overcook zile viazi zako. Tutaweka maji then tufinike, tuache iweze kuiva na mvuke. Wacha tuweze kuweka chumvi yetu, itasaidia katika kuivisha vile viazi vyetu.
Tutainyunyizia kwa juu kwanza bila kukoroga. Kipimo cha chumvi kama tunavyosema, add salt to taste. Kila mtu na matlaba yake, kila mtu ako na ile tunaita vile anavyopenda chumvi. Mwingine anapenda chumvi nyingi, mwingine anapenda chumvi kidogo, so unaweka chumvi kulingana na kiwango kile unachokipenda. Hatukorogi sana sababu kumbuke tulisema tunataka hii chumvi tu iende chini, alafu na zile tomato zetu zilizoko chini kule zipate kuiva. Tukoroga kidogo, tuache hapo. Turudi tufunike ndio ipate kuiva na mvuke. Tumefungua kidogo tuangalie viazi vyetu vinaendelea namna gani. Ukigonga hivi unasikia bado vingali vigumu. So tutarudi tufunikie viendelee kuiva kwa upolepole. Wacha tuweze kurudi tena tuangalie mahali viazi vimefikia, kama viko karibu kuiva. Kumbuke tunataka tuweke tui letu kabla viive kabisa, ndio tupate pia kuingia katika zile viazi vyetu. So acha tufungue. Naona sio vibaya, punguzie moto, tumwage tui letu. Kishaweka tui, kuna dania ambayo tutaiweka kwa juu ambayo pia bado ni optional. Naweka for purposes of just garnishing, but it's optional. Unaweza weka dania, unaweza kosa kuweka dania. Tutarudi tufunikie hivi na ile mvuke kidogo, then tuweze kuvitoa. Na mwacha turudi tena jikoni katika chungu chetu tuweze kuangalia kama viazi vyetu vimeiva, ndio tupate kuvipua, baadaye tuweze kuserve. Naona viazi vimelainika, viko sawa viazi vyetu, so tujitayarishe kuvipua. So acha tuzimie moto wetu tuweze kuvipua. Tumemaliza mapishi yetu, tumefika mahali pa kupakua, the favorite part of everyone. Ile aroma inayotoka inatoka aroma nzuri, na huwa tunasema chakula ama tuseme kitu chochote kile ambacho whether chakula ama kinywaji, huwa mara nyingi mtu haanzi kula na mdomo, huwa unaanza kula na harufu kabla ule na macho. Sababu wakati chakula kinapikwa jikoni unaweza kusikia ile harufu vile inavyotoka, inaanza kuvutia. So wacha tupakue viazi vyetu. Naam. Then tumalizie na pilipili ambayo ni optional. Naam, kama tunavyoona chakula chetu kiko tayari, tumeshakiandaa na kiko tayari kusaviwa. Hivyo ndivyo viazi vyetu vya nazi. Na wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.